Kaunti ya Garissa hasa.
Tunaenda katika kaunti ya Mandera ambapo yupo Feisal Abdulrahman, ambapo ni afueni kwa wakazi wa kaunti hiyo ya Mandera baada ya serikali ya kaunti hiyo ya Mandera kufungua kituo cha usafishaji damu cha kwanza kabisa ama dialysis ukipenda kwa lugha ya Kimombo katika kaunti ama katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Na sasa tunajumuika naye Feisal Abdulrahman. Je, mashine hizo zimeanza kufanya kazi na kufikia sasa labda ni wagonjwa wangapi ambao wameweza kufanya kutibiwa kuambatana na swala hilo, na kuona umesimama hapo karibu na Gavana Ali Roba. Kwako Feisal.
Naam, shukran sana Hassan Mgambi studioni. Ulivyosema, tunakujia moja kwa moja kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera ambapo gavana wa kaunti ya Mandera Captain Ali Roba pamoja na viongozi tayari wamezindua rasmi kituo cha kuwatibu wagonjwa ambao wana maradhi ya figo. Na kwa kweli wanasema ganga ganga za mganga humpa matumaini mgonjwa, na hii ndiyo taswira tosha ambayo imejitokeleza katika eneo hili la kaskazini mashariki, eneo ambalo umekuwa umetekelezwa kwa muda miaka 50 na serikali zilizokuwa uongozini, na tangu ugatuzi ulipogatuliwa hapa eneo hili la kaskazini mashariki imekuwa ni afueni kwa wenyeji eneo hili la kaskazini mashariki. Taweza tu kulizungumza na gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba atuambie tu hasa utakuwa na manufaa gani kwa wakazi wa kaunti ya Mandera kituo hichi cha kutibu wagonjwa ambao wana maradhi ya figo.
Asante sana Feisal. Leo tumezindua rasmi services ya kidney dialysis katika hii hospitali yetu ya County Referral Hospital. Kama mnavyojua, wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji hii matibabu ya figo ya mambo ya dialysis walikuwa wanaenda Nairobi ambao iko kilomita 1200 kutoka Mandera. Pamoja na umaskini ya umma katika sehemu hii imekuwa ni shida zaidi kuweza kupata matibabu kisawasawa. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu na uhusiano baina ya serikali kuu na serikali ya kaunti imeweza kuleta mambo ya dialysis katika kaunti zetu, na leo tumezindua rasmi sehemu ambayo imetengwa kwa matibabu maalum ya figo, na hiyo ambayo iko na vitanda 5 na mashini 5 inaweza kwa kila wakati inaweza kusimamia wagonjwa watano. Na hii program ni program ambayo itakuwa inasaidia sana wagonjwa wa figo waweze kunufaika hapa, na pia gharama za kuweza kushughulikiwa. Wengi ambao wana NHIF wanaweza kupata matibabu, wale ambao hana wanapata kwa gharama ya chini zaidi kushinda pesa ambao wanaweza kulipa katika hospitali zingine katika kaunti nchi mzima. Na sio hii peke yake, ni safari yetu ya kuweza kuhakikisha mambo ya afya imeimarika katika kaunti yetu inaendelea. Leo tumezindua rasmi hii mahali ya kutibu ugonjwa wa figo. Tukitoka sasa hivi tunaenda kuongezea zaidi. Zamani tulikuwa tunakodesha ambulance kutoka kwa Kenya Red Cross, sasa hivi tumenunua ambulance ambayo inaraniwa na county government, kwa sababu miaka 5 zilizopita tumeweza kupata experience ya kutosha tukishirikiana na Kenya Red Cross. Sasa tuna ambulances 5 ambazo zinafanya kazi tayari baada ya kuachilia zile za Kenya Red Cross ambayo ni za county, na leo tunaongezea 6 zaidi ili kuweza kuhakikisha mambo ya wagonjwa kuweza kutoka kwa Mamanyata ambao hakuna maybe hospitali kuja kwa hospitali.